Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, binicmatihi tatimu salihat, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za saa hizi, habari za muda huu. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunaendeleza tena maudhui kama ilivyo ada, na hapa ninakuleteeni bonge la tahsin, yani tahsin iliyokuwa madhubuti sana, tahsin qawiyun, kinga yenye kuwa na nguvu kweli kweli. Yamna usahir, inamzuia mchawi kinga hiyo, minal usuli ilaika, kukufikia wewe. Wa adamu maarifatu akhbaruka, na pia mchawi hatojua habari zako katun abadan, hatojua habari zako. Maana yake wachawi huwa wanajifanya wanapata taarifa zako, na wanapata taarifa zako kutokana na yule karini wako. Yani kuna jini ambaye ni jini wa asili, kila mtu anaye, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye, lakini karini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwema na alisilimu, ni Muislamu. Kwa hivyo mchawi kutokana na kinga hii ambayo nitakwenda kuifundisha hatojua habari zako kabisa kabisa. Lakini pia kinga hiyo wa man'ul qarini, itamzuia karini wako, yani yule jini wako ambaye ni karini ambaye uko naye anaambatana na wewe kila siku, min naqli akhbaruka, hawezi kuzihamisha habari yule karini wako kutoka kwako kuzipeleka ila sahir, kuwapelekea wachawi. Ndugu zangu, nataka nikueleze kitu kimoja hapa. Ndio maana ukiona mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji ukifika pale anajua habari zako kabla wewe hujamueleza. Zile habari anazijuaje? Kwa sababu la ya'lamul ghaiba illa Allah, hakuna anayejua habari za ghaibu, mambo ya siri yaliyojificha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yule ambaye manirtadha min rasul, au yule Mwenyezi Mungu aliyemridhia katika mitume. Lakini si kila mtu anaweza kujua mambo ya ghaibu, mambo ya siri, hakuna anayejua. Sasa unaenda kwa mganga pale, anakwambia wewe una tatizo hili, una tatizo hili, una tatizo hili. Kwa nini anajua habari zako? Na ukiangalia ni kweli anakutajia. Sasa yule mganga huwa anamtumia yule karini wako. Karini ni jini ambaye kila mwanadamu anaye, toka unazaliwa huyo yupo. Sasa yule karini ndo huwa anatoa habari zako, anamwambia yule mganga, kwa sababu yule mganga naye ana majini, anamwambia habari zako. Mganga ndo pale anajua kila kitu chako, anakwambia. Kwa hivyo sasa hii tahasini ambayo naizungumzia hapa, kinga hii itazuia mchawi, itamzuia yule ambaye anataka kujua habari zako katika wachawi, itamzuia huyo karini mwenyewe pia atazuiliwa, hawezi kuhamisha habari zako kupeleka kwa wachawi. Sasa aya hii ndugu zangu katika iman, yani kinga hii ni kinga ambayo ni mujarabu sana. Faqra hadhihi alaya, na kinga hii ipo katika aya hii katika Qur'ani. Na aya yenyewe hadhihi alaya, na aya hii inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Aya inasema hivi: fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Aya hii fupi tu, lakini ina kazi kubwa sana. Sasa aya hii ndugu yangu utaisoma mara 21, wahidu ishirina mara. Utakuwa unaisoma aya hii mara 21. Sawa sawa ndugu zangu, utaisoma mara 21 sabahan, asubuhi, wa masaan kadhalika. Utaisoma pia ikifika jioni, pia utaisoma mara 21. Ukiisoma hiyo basi lighalqi tariqi alqarini, utafunga njia za huyo karini wako, yani jini wako wa asili ambayo uko naye.
Utafunga njia, hatoweza kuna yani kutoa zile siri zako kumpa jini mwingine, hatoweza. Lakini wakhadimu sihiri, na wale watumishi wa wachawi hawataweza, wala wachawi wenyewe. Wamanhu min alusuli ilaika, lakini pia watazuiliwa kuweza kukufikia wewe. Mchawi yoyote hatopata habari zako, wala wale mahadimu sihiri wa majini wa kichawi, mashaitani wa kichawi hawatapata habari zako, wala karini naye hatopata habari zako. Kupitia aya hii tu fupi tu ya Qur'an, ukisoma aya hii mara 21, inayosema hii aya, fadhurib bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Soma mara 21 asubuhi na mara 21 jioni kabla hujalala. Dawim kula yawm, dumu nayo hii kila siku, soma hivyo. Na hii sura ipo katika hii aya ipo katika Suratul Hadid. Hii aya ipo katika Suratul Hadid, ni aya nambari 13. Ndugu yangu katika imani, chukua hiyo, chukua hiyo, kwa sababu wakati mwingine hawa wanga wanatuchunguza habari zetu kupitia hawa makarini na kupitia hawa mahadimu sihiri, watumishi wa kichawi, wanajua mambo yetu. Wewe unashangaa mtu anajua mambo yako, kayaonea wapi? Kumbe anatumia hawa watumishi wa wachawi, lakini pia na hawa makarini wetu wanatumika. Kwa hivyo hii njia ni mujarabu sana ya kujikinga. Tumia hii ndugu yangu, ina ajabu na watakutafuta kweli wachawi katika anga zao, hawatakuona kamwe. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.